You, Jesus. Thank you, Father. We say thank you for everyone who listen me, or watching me in YouTube, in TikTok, in Facebook. Yes, where you want to find me in TikTok, you can go in there. My username is John. Yeah, it's John. And I thank you. Sorry for interference. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Oh, Rabba Shika Lamuda. Rabi Katula Masiti Bilibia na Kaputa Liba. Shalutu Kalamasi. Rabi Katula Mashita. Thank you, Jesus. Yes. Okay. Thank you. I'm say sorry. I'm so sorry for interference because it's the technology is not good, but now it's become well. You can continue. Where you want to find me in TikTok, my name is user name is John Dondi. Where you go on TikTok, find right John Dondi. There you can find me in TikTok. You can get my file here, and you can be a person who can become enjoyment with my faction there. Today I want to speak about prayer. Nataka kuzungumza kuhusu maombi. Yeah, maombi ni kitu cha maana sana sisi kama watu ambaye tunamwabudu Mungu, watu ambaye tunasoma neno la Mungu. Kuna kitu ambacho kinaitangwa nguvu katika ulimwengu ama katika anga, na nguvu hizo ni maombi. Mfano sisi ni Wakristo. Yohana anasema waabuduo katika roho na kweli, hao ndio watu Mungu anawatafuta, na hao watu anaowatafuta ni watu wale watakaojitakaza na miili yao kuwa takatifu. Dhabihu Mungu anaikubali ni mwili wako, sio pesa wala nini, hapana, mwili wako ujitoe. Sasa nataka siku ya leo tuangalie sisi kama waabuduo katika roho na kweli, sisi ni watu tunao ama tunapanda tu katika madhabahu na kuanza kuabudu. Mi kitu hicho kiwa kinanikwaza sana wakati naona watu wanaingia tu kwa madhabahu kwa sababu umepata opportunity, umeingia tu pale kwa madhabahu. Sisi kama watumishi wa Mungu tujifunze kumtambulisha Mungu. Maandiko yanasema mtambulishe Mungu kwa jambo lolote unalolifanya. Kitu chochote unachokiandaa, ukipata events, anza na maombi. Chukua muda wako, hata kama ni wa siku 3, omba. Na ukiomba utaona mabadiliko yatakuwa makubwa sana, na utamwona Mungu katika ukuu wake. Jambo lingine ningetaka tuangalie siku ya leo, na kitabu tunachokiangalia ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutaanza pale mstari wa kwanza, ambao kitabu hiki kimeandikwa na mtumishi wa Mungu ambao ni Luka. Ameweza kuandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Alikiandikia pale katika mji wa Roma wakati wa utawala wa Kirumi, aliweza kuandika kitabu kile pale. Na tunaona ya kwamba alipoandika kitabu kile kiliweza kuenea sana. Luka alikuwa mwinjilisti, pia alikuwa daktari. Tunaona alifanya mambo mengi sana kuponya watu. Kwa hivyo ningetaka tuangalie kwa haraka ni nini ambaye tumekosa kwa kanisa la sasa. Kanisa la kale lilikuwa likiomba na mambo inatendeka, lakini kwa nini mambo haitendeki katika kanisa la kisasa ambao tunajiita sisi ni wafuasi wa Kristo na Biblia tuko nazo, tunasoma historia ya mitume, lakini ni nini ambayo imekosekana? Sikiza, kitu ambacho nataka kusema, kitu kilikosekana katika kanisa la kisasa ni kukosa kusikiza sauti ya Mungu vile anasema na kufanya kulingana na mapenzi yake. Wache tuone kama mitume walikataa kusikiza sauti ya Yesu wakati aliwaacha na kupaa. Aliwaagiza warudi pale Yerusalemu na wasitoke hapo kama msaidizi hajaja, kwa sababu huyo msaidizi ni Mungu mwenyewe alipata nafasi ndani ya mitume. Sikiza, naenda kusoma maandiko matakatifu kwa nguvu za Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, Aliwaagiza mitume msitoke Yerusalemu. Vile Mungu anaweza nena kupitia Yesu Kristo na kupitia kwa neno lake na kukwambia usitoke mahali hapa kama sijaachilia muujiza wako. Lakini kwa sababu ya kelele yako na usomi wako, wewe unatoka unaenda, hizo baraka hautazipata. Bali waingoje ahadi ya Baba. Kuna watu hawataki kungoja ahadi ya Baba mpaka ifike. Wako na tuko, wako miongoni mwetu. Lakini mimi mahali nimefika ni kusikiza sauti ya Mungu na kungoja ahadi yake ambayo mulisikia habari zake kwangu, ambaye huyo Mungu tulisikia habari zake kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo neno la Mungu linapokuja linapitia kwa mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu anaihubiria watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakiisikiza na kuipokea wataweza kupata mabadiliko katika mioyo yao. Mstari wa 5, Matendo ya Mitume 1 ukurasa wa kwanza, mstari nimesoma wa 4, sasa nimesoma wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Unaona, tuna mitume wanaelezwa kwamba Yohana alikuwa anafanya ubatizo, lakini ule ubatizo ulikuwa umeisha value, ulikuwa umepitwa na wakati. Lakini sasa amewaagizia ubatizo ambaye utakayekuja, ambao ni utakazo wa Roho Mtakatifu, ambaye Mungu mwenyewe atapata nafasi ndani yao na watafanya ishara na miujiza ambazo hazijawahi onekana. Kwa nini? Kwa sababu wamengoja Mungu wakiwa pale katika chumba cha juu wakijitayarisha kuhusu maombi, ili Mungu akishuka apate makao ndani yao. Mungu lazima apate makao ndani yako ili ubadilishe mtu mwingine, ili ufanye ishara na miujiza ambazo sio za kawaida. Kwa hivyo mimi hiyo naitamani sana, nifanye ishara na miujiza ambao watu wengi itawashangaza. Niende mataifa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, sio kwa umaarifa wangu. Niponye wagonjwa kwa ajili za nguvu za Mwenyezi Mungu. Aliye ndani yangu ajidhihirishe. Mimi nipungue kabisa, hata nisionekane, lakini ishara na miujiza itendeke, watu wafaidike. Mungu anitumie kama chombo, hata we Mungu akutumie kama chombo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, tutabatizwa aje? Wakati umesikiza neno la Mungu na ile neno la Mungu limekuguza, limekubariki, already Mungu amepata makao ndani yako kama mitume. Turuke hapo tuende mstari wa 12 ambao unasema, tunaona walitii, lakini siku ya leo hakuna wakutii. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Haleluya. Hapo kuna watu walikuwa wakikaa. Kwa hivyo walisikia sauti ya Mungu wakarudi mahali ambapo waliambiwa wasitoke. Hapo ni mahali walikuwa wanakaa. Lakini tunaona ya kwamba siku ya leo ukiambiwa ende ukae pale, hautaki. Kwa kielele yako wewe unatoka unaenda. Ndio unaona waabudu wa siku ya leo hamtaki kusoma neno, na Mungu alituambia tusome neno mara mara kwa mara, na hiyo ndio umaarifa utakaopokea. Haleluya. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Walikuwa wanadumu pale. Siku ya leo ni waimbaji wangapi ambao wanasali? Ni Wakristo wangapi wanadumu pamoja kusali, kuomba? Leo walikuwa wanaomba pale pamoja na Yesu Kristo alikuwa pale. Haleluya. Pamoja nao wanawake walikuwa wengi, na Mariamu mama yake Yesu. Tunaona hata mama Yesu alikuwa pale na ndugu zake. Kwa hivyo ndugu na wadada, ndugu zangu, our father and our mothers who are in the house, who hearing this word, tujifunze kusikiza sauti ya Mungu. Tujifunze kusikiza sauti ya Mungu. Mimi ninapoacha, ninachoacha nacho ni kusema ya kwamba Mungu awape neema ya maombi. Wewe mwimbaji, unapoenda kusimama mbele ya watu, kitu wa kwanza, maombi inabebwa na neno la Mungu. Hii neno hili linabeba maombi, na unaposoma neno utapata mwelekeo wa maombi. Mungu akikuongoza, akitangulia, Utapata wepesi. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, badilisha mwenendo wako tu. Anza maombi ya kuomba neema ya kuomba, neema ya kusoma neno la Mungu. Kitu ya kwanza, omba Mungu, nipe neema ya kusoma neno lako. Next, Mungu achilia neema ya maombi. Nikikuomba Bwana, wewe unanisikia. Nipe neema ya kusikia sauti yako. Nipe neema ya kutenda kadri na mapenzi yako, kuanzia sasa na hata milele, mpaka wakati wokovu utashuka na Kristo, unipate nikiwa nimesimama. Simameni katika neno la Bwana wapendwa, na mumtegemee Yesu Kristo, kwa sababu ni mwokozi wa maisha yetu. Tumtegemee tu yeye. Tuombe. Bwana, twasema ni asanti. Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Asante kwa neno lako. Asante kwa ili ajili Bwana ya kuweza kukungoja na kusikia neno lako. Yeyote ambaye hakuwa anasikia neno hili Bwana na kutenda kadri ya mapenzi yako, Bwana, ninaomba msamaha. Niko mbele zako Jehova, msamehe. Popote alipo Bwana, msamehe Bwana. Akuwe katika mtandao huu wa TikTok, Mungu msamehe. Akuwe ako katika YouTube, Mungu msamehe. Akuwe ako katika Facebook, natangaza msamaha katika jina la Yesu Kristo. Aliyetazama video hii, Bwana, ninaomba Bwana ukambariki, ukamfungulie milango, ukamneemeshe, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unaweza na unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen, amen and amen. Onyesha ishara tu ya kamkono pale ya kwamba umekubaliana na neno hili, na unapokubaliana na neno hili, najua kuna baraka ambazo zitashuka ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya mzee wako, kama umeolewa, kama hujaoleka, mzee ambaye utapatana na yeye akuwe mzee wa baraka. Usipatane tu na jamaa tu ya kutoka huku, wewe patana na mtu ambaye ako na hekima ya Mungu, Mungu ambaye anamjua Mungu, mtu ambaye ameokoka. Kama wewe ni kijana, patana na mtu ambaye ameokoka. Patana na kama wewe ni msichana, patana na jamaa ambao ameokoka, anampenda Mungu. Kama wewe ni jamaa, patana na msichana ambaye ameokoka, anampenda Mungu. Usipatane na hao watu wa dunia. Hapana, hiyo roho ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi siitishi sadaka yoyote. Mimi ni mchungaji ambao ninaitwa Apostle John Kitavi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mitume ambao wanaofanya kazi. Ategemei sadaka, ategemei mapato kutoka kwa watu. Lakini mimi nategemea kazi ya mikono yangu na Mungu aliye juu mbinguni. Oh, haleluya. Hii maandiko inasema tukabidhi kazi zetu katika mikono ya Bwana na atatubariki. Mbarikiwe sana. Haleluya. Amen, amen, amen.